Hassan Mcheza, na kama ilivyo kawaida yetu lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, na nimesimama mbele yenu kwa dhamira moja tu, kuomba ridhaa yenu kama wajumbe na kuomba mnipigie kura ya ndio ili niweze kuwa mgombea pekee kwa Chama cha Mapinduzi kwa kata ya Kiegeani kwa awamu yangu hii ya pili ambayo nagombea kama diwani. Na sijakurupuka, nimefanya tafakuri ya kina na nikielewa katika uongozi kuna utu, heshima, busara, usikivu, na natambua kwenye kata yangu hii kuna makundi ya aina mbalimbali yamegawanyika kwenye dini, makabila na yamegawanyika kwenye aina ya maisha wanayoishi vijana, wazee na wengineo. Mimi Hassan maarufu Hassan Mcheza nafikiria na imani zama zimebadilika. Kwa kuwa zama zimebadilika, kata yetu hii ya Kiegeani ambayo mimi nimelelewa, nimesoma, nimekuwa na matokeo yangu yote hayo leo hii, hatimaye hadi hii leo mimi nina kampuni na gari. Nimeona kuna kila sababu ya kurudi nyumbani kwetu, kwa sababu kila mtu anamsomesha mtoto wake, na kuna usemi tumeambiwa kwamba mtoto wa mwenzako ni wako. Mimi naamini nyinyi mlinilea, mlinifundisha namna gani ya kuishi na mkaniambia unachokipata rudi nacho nyumbani kwenu. Ni kweli katika kuhangaika kutokea katani hapa nimehangaika kwa namna mbalimbali kadha wa kadha, mazingira yoyote yale ya kudhalilika, kufedheheka, ya kuhangaika, kuteseka, hatimaye nilichokipata hicho hicho, kuanzia elimu. Mimi elimu yangu ni elimu ya form 6. Kuanzia utumishi nimefanya kazi kwenye mashirika ya wazungu ambao mnaita wawekezaji, na nimebahatika kushiriki kwenye makundi mbalimbali ya kujitolea. Leo hii nimeona sina sababu yoyote na sina fadhila yoyote ya kuwalipa wananchi wangu wa Kiegeani zidi ya kuja kuwa kiongozi au kuomba ridhaa ya kuwa kiongozi wa kata hii ya Kiegeani. Nataka ifike hatua Kiegeani isimame kama mlivyo nyinyi hapa, ndugu wajumbe, nyote mnajulikana sasa hivi kwa wajumbe. Natambua kila mmoja na jina lake, mwingine anaitwa Fatuma Bakari Aisha, lakini leo tunajulikana kama wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Ni wakati wa Kiegeani sasa kutafuta kiongozi ambaye atawaunganisha bila kujali makundi yenu. Tuache ile Ngalunda, Nyasilo, Kibisini, Maruhubi, tuwe na kitu kimoja kinaitwa kata ya Kiegeani. Naamini kila mzazi, kila mwananchi, kila mjumbe anatamani Kiegeani ile iliyobarikiwa kuwa kijiji cha kwanza kuwa na umeme kwa kata yetu hii ya huku Kiegeani, hususan Utende. Ndio kijiji ambacho kimebarikiwa kuwa na wawekezaji wakubwa kuanzia milionea mpaka bilionea. Hatimaye na sisi tumeaminika kuwepo katika wawekezaji hao. Naamini kikitakiwa kiwe kijiji cha mfano kuanzia elimu na mengineo. Ni kweli chama chetu, viongozi wetu wametokea miundombinu mingi kuanzia elimu na barabara, lakini naamini kulingana na hali ngumu za maisha zetu, hususan hata familia zetu, majirani zangu na nyinyi, imefika wakati kuna watu wanateseka. Nimeona mara kadhaa kila mwanafunzi ambaye nakutana naye anatamani ya kuwahi shuleni mapema. Nimeona mimi mwenyewe nimetembea hapa nikaguswa na hilo jambo, nikaona kumbe watoto wa Kiegeani wote wanatamani elimu bora, kuna miundombinu, lakini changamoto iliyopo ni namna gani watafika pale. Nadhamiria, naahidi mbele ya kadamnasi hii, akiwepo mama yangu, uongozi wangu wa chama, nikipata uongozi kupitia ridhaa yenu, cha kwanza kuifanya kwa kujitolea, nitawanunulia gari ya kata Kiegeani bure, naahidi, bila kupepesa macho, bila kujali gari atapanda mtoto wa nani, anasimamia nani. Nachotaka watoto wote wakasome kwa muda ule ule, kwani Kiegeani ikiwa na wasomi hakikisha wilaya yetu, taifa letu inatembelea. Sambamba na hilo, naamini fika uongozi ni kujitolea, uongozi ni ukakamavu. Lakini ni kweli kata yetu ya Kiegeani nimesikia na nimeona kuna migogoro ambayo wanatoka wazazi, watoto wanalisi wajukuu. Haiwezekani. Ifike wakati bila kujali nani anaumia, nani ananufaika, ifike hatua tuambie kama hii ni haki yako, ibaki kwa yako. Hatuhitaji kuishi kwa matumaini, tunahitaji kuishi kwa ukweli. Nasikia aibu nikikwambia haki yako itakuja akija kiongozi fulani. Hapana, kama haki yako sasa hivi ni bora nikwambie sasa hivi, haijalishi itakuumiza au itakukuza. Kwa maana hiyo, wajumbe wangu, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, mimi ni mjumbe halali, ni mwanachama halali, kumradhi. Niligombea hii sio kwa mara ya kwanza, niligombea 2020, nampongeza kiongozi aliyopita ambaye kamaliza umri wake, amini muda wake. Ni wakati sasa wa kunionea huruma na kuniamini na nikiri nimekuwa. Ni kweli mwaka jana, mwaka 2020 nilikuwa mchanga na mdogo, lakini kitu ambacho kinanihamasisha nilianza. Leo hii najisikia fahari kijiji chetu kinamilikiwa, kinaongozwa na kijana mwenzangu Ali Hassan Mondo. Nimesoma naye, nikimwomba majibu darasani, akiniomba majibu pia. Kama yeye mmemwamini kuwa mwenyekiti wa kitongoji hiki, yani kata hii, kwa nini mimi nisiwe mwenyekiti kama nini wanaita diwani wa kata ya Kiegeani, nikaungane nguvu na kijana mwenzangu?
Nikabishane naye, tukawajibishane, tukakosoane na tuangaliane tunawafanya nini wazee wetu. Naamini mkiniamini, mkinipigia kula za ndio, Kiegeani itabadilika. Tunaanza na mimi. Mimi sihitaji sasa hivi kwenda kujadili kama tu mtu ambaye sijui mambo. Kwa bahati nzuri nimebahatika, nimewekeza. Najua nguvu ya kuwekeza, hasara na faida. Inapokuja ile migogoro ambayo mnaita inachochewa na wawekezaji, mimi leo ni mwekezaji. Inapokuja swala la kusema manufaa halisi ya kijiji, mimi siwezi kuwa haini wa kusaidi kata yangu. Nachukua nini? Ninachokisema, migogoro yote mlioainisha kwa uongozi wangu itapungua na itamalizika. Na waomba msifanye makosa, msifanye kabisa. Hamna mtu ambaye atakaivusha kata hii kwa zama hizi sasa hivi zaidi ya kwangu mimi ambaye nyewe naita Hassan Mcheza. Na waomba nipigieni kura za ndio, na yote niliyofanya nitayasimamia.
Maswali, maswali, maswali.
Asante sana.
Swali la kwanza.
Swali langu moja tu, wewe ndio unataka kugombea katika kata yetu sisi. Sisi hapa, wewe nafikiri ni mkurugenzi wa chekechea kule. Tuna miaka sasa hivi 11 mpaka leo sisi unatuahidi kwamba nyumba yetu utatujengea, mpaka leo haijajengwa. Mara leo unatuambia kwamba ukipitishwa utatununulia gari. Sisi je, katika watu 30 tu tuliokuwepo mpaka leo nanga inakokoda, na nafikiri tulifika mpaka kwa mtendaji hapa kuhusu tupate banda letu.
Uliza swali.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, je, utatuhakikishia hilo banda letu litaisha au ndio?
Pesa macho. Na naamini mama yangu mbele ya nafsi yake anakiri hayo mambo yote aliyowahi kuyaeleza, mimi hayanihusu jamani, mnanivisha tu kabisa kabisa kabisa, bila kupepesa macho. Akiri, na kama uongozi utaruhusu kumpa afafanue, kwa sababu ndo tunajenga hivi. Mimi sijawahi kuitwa kwa mwenyekiti wa kitongoji wala kijiji. Mimi Hassan ambaye mgombea wa kata ya Kiegeani, sijawahi. Mimi sihitaji kulisi mambo ambayo nimeyakuta, ila naahidi kwa huruma ulioleta mama yangu mbele ya kadamnasi, kwa aibu yako kwako wewe, kwa sababu nakufahamu ni mama yangu mlezi na mjumbe wangu, huenda ukanipa kula ya ndio. Hilo jambo kama lipo kweli, tutakujengea. Kama mimi leo hii nakuja mbele ya kadamnasi kuomba kula, halafu nakuwa kuna watu nimewadhulumu haki zao, hakuna iko kitu.
Swali jingine, swali jingine.
Ila nakushukuru sana kwa kuleta swali lako.
Swali jingine.
Lakini shule tunazo kama tatu hapa Kiegeani. Viongozi wetu wanashindwa watoto kuwapa faida ya kuwa shuleni pale kupata huduma ya shule chakula. Sasa na wewe unasema kuna wawekezaji, utatusaidia vipi watoto wapate kula shuleni kwetu? Na kuna walimu wa ziada wanataka mishahara. Kijiji nasema hakuna mshahara. Maana utatufanyiaje hivi? Kuna walimu wa ziada wanataka wapate mshahara. Utatusaidiaje kiongozi?
Na shule ya Kiegeani Kibaoni
Jibu swali.
na komrazi, nataka kusema hauhitaji nitakusaidiaje, bali unahitaji muendelezo wa kuendelea kuwahudumia.
Jibu swali.
Mimi binafsi nimekuwa nikisaidia makambi mbalimbali kwa wale, kwa mfano shule ya Kibaoni mwaka jana waliweka kambi pale darasa 7, nimetoa viroba vya mchele na vyakula. Juzi nimeongea na kamati ya shule bila kujua nitakuja kusimama mbele ya kandarasi au la, nimetoa idhini uende dukani kwa dunia, mwalimu mkuu anaitwa Mwalimu Alafa na mjumbe mmoja hivi. Kwa hiyo mimi hakuna jipya ambalo sijawahi kufanya, ila sasa hivi tunahitaji kufanya kwa ukubwa wake kwa pamoja. Kwa hiyo niwaahidi hayo yataendelea, sio kwamba nitakuja kuanza. Na kama hilo swala la mishahara sijaelewa unaposema kwamba serikali ya kijiji haina mishahara, kwa uelewa wangu mdogo natambua shule zetu za umma mishahara yote inalipwa na serikali yetu chini ya Wizara ya TAMISEMI. Na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, kumradhi kama atakuwa ametoka naibu waziri, anaweza kuletea, lakini siwezi kuahidi nitakuja kulipa mishahara walimu. Hapana, siwezi, nitawadanganya. Nyie mnahitaji ukweli na faraja, hilo siliwezi. La vyakula na mengineyo, na waahidi kushikamana. Usipoteze kula yako, bado nipo hapa.
Je, njia za kutokea kutoka juu kwenda mpaka pwani. Leo hii utakuta unazunguka sehemu zote wameweka matenti na ukifika pale unazuiwa na mbwa. Sasa utatusaidia vipi? Kwa sababu sasa hivi watu wamejiimarisha haya wawekezaji mpaka sehemu za Kiegeani. Je, utakokuwa wewe kama kiongozi utatusaidia vipi kutoa njia za kwenda moja kwa moja kwenda pwani ili kuepuka kama tuko Feni kabila ukende Feni? Asante.
Kweli natambua, na kuna mengine nahitaji utaalamu.
Kwa uelewa wangu huu ulionao, naamini kuna baadhi ya vitu viko planned. Tuna idara ya ardhi, huenda wakati wanapanga hayo mambo wameona kitaalam na kimujibu wa sheria ya ardhi hayo waliofanya ni sahihi, lakini kwa hisia ulizoongea nazo wewe, nikikuangalia na umri wako umeongea kwa hisia sana. Nitafanya tathmini kwa kushirikiana na wananchi wangu na chini ya viongozi waliopo kwa kushirikiana na idara ya ardhi hapa wilayani, kwa sababu siku ya siku wa diwani wa kata siishii hapa, tunaenda na kule halmashauri. Kama hiyo kweli ni adha, kuna makosa, kuna mambo mawili ya kufanya: kuyazuia yalipofika yasiendelee, yani huko yalipo basi tuwe na kumbukumbu kusema wenzenu wameathirika, ili huku Kiegeani yasije yasitokee kwenye fukwe za Malimbani. Lakini tutaendelea kuweka uwekezaji ambao na mipango. Leo tumeongelea kwenye masuala ya watalii tu au wawekezaji tu, hakuna asioamini hapa. Hata kwenye majumba yetu, naomba nitumie neno tunaita tunajenga kiholela. Mimi kuna muda nashindwa kufika na gari, natokea Maruhubi. Kuna mtaa mmoja wa mzee Sheikh Omari, mnamuita Mbaga. Kuna muda nahitaji nikamsalimie hata kijana mwenzangu anaitwa Kanali, unatafuta pa kupita na gari. Kwa hiyo mimi nikiwa diwani wenu nyinyi, nitakaa na nyinyi kuhamasisha namna ipi ya kuweka mipango miji na kuwaita wale wataalamu wa ardhi bila kuathiri kanuni na taratibu za nchi na idara yao. Kwa maana hiyo ni wakati sasa wa kuijenga Kiegeani mpya yenye nyumba zilizokuwa kwenye mipango na wawekezaji ambao wanakuja wanafuata taratibu za kata yetu, kwa sababu wawekezaji hawavamii, wanapita mote humu. Mimi naumia sana na diwani mstaafu ambaye amemaliza muda wake ameeleza kuna migogoro ambayo ipo, mmemtaja wa Jerome na wengineyo. Ile migogoro hamuhitaji tu kuisikia, ionekane namna gani imetatuliwa. Tuende. Kwa maana hiyo, baba yangu, mjumbe wangu, na kuahidi chini ya uongozi wangu mimi Hassan, ndani ya miaka 5 nitahakikisha hiyo haiendelei, na nahakikisha kwa kushirikiana pamoja na nyinyi, tunapokuja na wawekezaji wapya tunaweka mipango ambayo hata kizazi kitapata sehemu ya kuenda, kwa sababu kupanga tunapanga sasa hivi. Hata nyinyi msipange kuniacha mimi Hassan Bakari mkaamini miaka 5 ijayo atakuja mtu kubadilisha.
Muda.
Tubadilishe sasa hivi.
Muda, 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 muda.
Asanteni sana, naombeni kura zenu.
CCM hoye!